Niwashukuru sana kwa kuungana nasi katika ziara fupi ambayo tumeifanya katika wilaya ya Ubungo, wilaya ambayo inaongozwa na mkuu wa wilaya Advocate Albert Msando. Lakini pia moja ya miradi ambayo tumetembelea mradi wa TANROADS ambao unajenga barabara za mabasi yaendayo kwa kasi, ni upanuzi wa barabara. Lakini pia tumetembelea huduma yenyewe ya mabasi yaendayo kwa kasi, na sasa tuko katika ofisi na makao makuu ya DART, na tukiwa tumepokelewa na mtendaji mkuu wa DART Dr. Athman Kihamia. Ndugu waandishi wa habari, baada ya kutembelea mradi huu wa mabasi, naomba niweke clear baadhi ya masuala kadhaa. Jambo la kwanza, nitumie nafasi hii kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wetu wa TAMISEMI Mheshimiwa Mohamed Mchengerwa, lakini pia kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wetu wa Ujenzi Mheshimiwa Ulega, wote wawili kwa pamoja tunasimama kwa niaba ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kuwaeleza Watanzania yafuatayo. Moja, kwa ziara ambazo tumekushafanya na kwenye clips ambazo nyingi zinatembea mitandaoni, nitumie nafasi hii kwanza kuwaomba radhi sana Watanzania ambao wanatumia mabasi yaendayo kwa kasi. Radhi yangu hii tunawaomba kwa sababu tumeona baadhi ya clips ambazo baadhi ya wananchi wanaingilia madirishani, wanakanyagana, lakini pia baadhi ya magari yanaonyesha mvua inanyesha na watu wameshika miavuli ndani ya mabasi. Adha zote hizi zimepokelewa kwa mikono miwili na wizara inayohusika na masuala haya, lakini adha zote za Watanzania zimepokelewa kwa mikono miwili na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na adha zote hizi zimepokelewa na kuanza kufanyiwa kazi kwa haraka na mtendaji mkuu wa DART Dr. Athman Kihamia. Kwa hiyo naomba nieleze yafuatayo. Mtakumbuka kwamba serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imejenga barabara hizi za mabasi yaendayo kwa kasi kwa awamu. Awamu ya kwanza ilikuwa ni kutoka Kimara hadi Kivukoni, na barabara hii na barabara ya Kawawa kutoka Moroko hadi Magomeni, barabara ya Msimbazi kutoka Faya hadi kituo kikuu Gerezani. Ndugu zangu waandishi wa habari, awamu hii ilikuwa ni ya kilomita 20.9 na mpaka mradi wote unakamilika ulikuwa ni wa shilingi bilioni karibu 613. Sasa awamu hii ni ile awamu ya kwanza na ambayo leo tumepita kwenye barabara ambayo ni awamu ya kwanza. Mkiangalia barabara hiyo bado imekuwa na mateso makubwa kwa Watanzania kuhusiana na mabasi. Mabasi yaliyokuwepo awali yalikuwa ni karibu 200, lakini mpaka sasa yanayofanya kazi ya karibu 60 na ambayo yanaendeshwa na mtoa huduma ambaye anaitwa UDART. Kwa ujumla ni kwamba performance bado haijawa nzuri sana kwa Watanzania kiasi kwamba kumekuwa kuna malalamiko makubwa. Sasa kilio hiki kimepokelewa kwa mikono miwili kama ambavyo Watanzania wenyewe wamekuwa kilia. Kilichofanyika sasa ni kwamba DART na TAMISEMI kwa ujumla wameanzisha utaratibu mzuri sana ambao ni utaratibu wa kiushindani katika kutoa huduma kwenye miundombinu ya DART. Kwa lugha nyepesi, barabara hii ambayo nimeitaja kwa awamu ya kwanza, leo ukiangalia na mabasi machache, lakini tumepata mtoa huduma mpya ambaye anaitwa Transda. Na huyu Transda kwa sasa anatakiwa kuingiza mabasi 177 mapya. Na hivi ninavyozungumza amepewa muda mpaka tarehe 1 mwezi wa 10 2025 mabasi yake yanatakiwa tayari yawe barabarani na Watanzania wanayapanda na kuondoa adha ambazo zipo sasa. Lakini kuna barabara ya awamu ya pili, ndugu zangu waandishi wa habari, ambayo hii awamu ya pili ya barabara hii ni ile barabara ambayo inatoka katikati ya jiji hadi Mbagala rangi tatu kupitia barabara ya Sokoine, mtaa Gerezani, mtaa Bandari na Kilwa, na pia ina tawi inalotoka JKT Mgulani kupitia barabara ya Chang'ombe na barabara ya Kawawa Kusini hadi makutano ya barabara ya Kawawa na Morogoro eneo la Magomeni. Barabara hii, ndugu zangu waandishi wa habari, kama mtakuwa mnakumbuka vizuri, ina kilomita 20.3.
Lakini zaidi pia, kama mnakumbuka vizuri, pale Kigogo sasa hivi kuna ujenzi wa daraja kubwa ambalo linajengwa na kampuni ya Kings. Daraja hili linajengwa chini ya TANROADS ili kuweza kuunganisha hiyo miundombinu vizuri. Mradi huu mpaka kukamilika kwake kabisa utakuwa si chini ya bilioni 369.6, kwa maana kipande kilichosalia ni kile kipande kidogo sana, lakini barabara kwa ujumla imekamilika. Sasa kwenye barabara hii mpaka muda huu, ndugu zangu waandishi wa habari, haina mabasi. DART pamoja na wizara kwa ujumla wamepata au tumepata mtoa huduma mpya ambaye anaitwa Moffat. Moffat hivi ninavyozungumza anatakiwa kuleta mabasi 200 kwenye barabara hiyo, magari yenye mita 18, magari marefu, magari ambayo yatatumika kubebea abiria. Lakini hivi ninavyozungumza, mtendaji mkuu wa DART kwenye moja ya clips ambazo mmeziona akiwa pamoja na mkurugenzi mtendaji wa Moffat wakiwa nchini China, tayari kuna mabasi 99 ambayo yamekwisha pakiwa, mabasi ambayo yatatumia mfumo wa CNG kama mfumo wa gesi katika mabasi haya. Na mabasi hayo 99 tunategemea yawe yamefika hapa tarehe 15 ya mwezi wa 8, na kwa mantiki hiyo maximum mpaka tarehe 30 ya mwezi wa 8 magari haya yatakuwa tayari yamekwishaanza kufanya kazi kwa njia hii ya Mbagala, na tayari wananchi na adha nyingi zitakuwa zimekwisha pungua kwa kiasi kikubwa sana. Wapo baadhi ya wenzetu wanauliza kwamba je, mabasi haya yananunuliwa kwa pesa za serikali au yananunuliwa kwa pesa za watu wa private? Ukweli ni kwamba huu ni ubia kati ya private sector na government sector. Government sector imefanya nini? Government sector imejenga miundombinu kwa pesa kubwa ambazo nimeshazitaja. Halafu mtoa huduma anakuwa ni private sector. Kwa hiyo nani ananunua mabasi? Ni serikali au ni private sector? Ni private sector kwa hela zao wenyewe baada ya kushinda tenda ya kutoa huduma kwenye barabara za mwendokasi hii za Mbagala. Kwa hiyo kwa lugha nyepesi ni kwamba serikali imeishia kwenye kujenga barabara, halafu itaendelea kumonta kwa kutumia DART, lakini zaidi pia hawa ambao wanakuja kutoa huduma ni hela zao ambazo wamezipata kwenye mifumo ya kibenki na kadhalika na kadhalika. Wameamua kufanya hivyo au tumeamua kufanya hivyo ili kuleta ushindani na ubora wa huduma ya usafirishaji abiria kutoka kituo kimoja kwenda kituo kingine. Na awamu ya tatu, ndugu zangu waandishi wa habari, ni ujenzi wa barabara kutoka jiji hadi kuelekea Gongo la Mboto, ikijumuisha barabara ya Nyerere, Bibi Titi na Maktaba. Pia ina tawi la Tazara kupitia barabara Mandela, Uhuru, Shauri Moyo na Lindi hadi kituo kikuu cha Gerezani. Barabara hii ina jumla ya kilomita 23.6 na kwa ujumla ujenzi wake uko zaidi ya 85%. Na ujenzi huu na wenyewe umetumia pesa nyingi na ambazo itakuwa si chini ya bilioni 386.6. Barabara hii, ndugu zangu waandishi wa habari, itakapokuwa imekamilika, ofisi ya DART kupitia mkurugenzi mtendaji pamoja na wizara ya TAMISEMI kwa ujumla watatangaza tena tenda ya kupata mtoa huduma mpya katika barabara hii ambayo nimeitaja. Lengo ni kwamba hatutaki kuchanganya, mtoa huduma ashike njia hii, ashike njia hii. Tumewapa njia moja moja ili kuangalia anayefeli na anayefaulu, basi anaweza kuongezewa barabara nyingine. Yapo baadhi ya maswali wanauliza, mbona ni kama mnawapa wageni tu? Jibu ni kwamba si kweli. Tanzania haina ubaguzi kwa mtu yoyote anayetaka kutoa huduma, kama ambavyo barabara hii leo pale tulipotoka inatengenezwa na kampuni ya Sichuan kutoka China, na kuna barabara zingine kama haya madaraja niliyosema ya Kings yanatengenezwa na wenzetu weusi wa hapa hapa Tanzania. Na kwenye huduma hizi za mabasi, Moffat ni mweusi mwenzetu ambaye kwanza ataingiza mabasi 99, lakini Transda sasa ni kampuni ya nje ambayo na yenyewe itakuja kuonyesha ujuzi ndani ya taifa letu. Wakiweza kutoa huduma, Watanzania wasitoe makelele, wasilie, wakafurahia huduma, atapewa mtu yoyote anayekidhi vigezo, ili mradi wa Tanzania wawe na faraja na huduma ambayo inatolewa. Na awamu nyingine ya nne katika ujenzi wa miundombinu hii Ni barabara ambayo inatoka jiji katikati kwenda Tegeta Dawasa, ikijumuisha barabara Bibi Titi, Ali Hassan Mwinyi na Bagamoyo, na pia ina tawi linaloanzia Mwenge hadi Ubungo kwa maana Samuel Juma kupitia kwa maana Samuel Juma, ambayo itakuwa na jumla kilomita 30.1. Na barabara hii, ndugu zangu waandishi wa habari, kwa sasa inaendelea kujengwa, iko si chini ya asilimia 30 na itatengenezwa kwa pesa nyingi ambazo itakuwa ni zaidi ya bilioni 255. Na yenyewe, ndugu zangu waandishi wa habari, itakapokamilika, napo wizara pamoja na DART kwa ujumla watatangaza pia tenda ya kupata mtoa huduma bora kwa njia hizo. Kwa hiyo kile kilio cha muda mrefu ambacho watu walikuwa wanasema kwamba serikali kwa serikali hamwezi kufanya kazi, mtatoa huduma ambazo sio nzuri, kimesikika na wizara, kimesikika na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Katika ulimwengu wa uchumi wa kiushindani huwezi kumtegemea mtoa huduma mmoja. Ndugu zangu waandishi wa habari, njia zote hizi zikikamilika zinahitaji mabasi mengi, na hivi ninavyozungumza ni kwamba hizi ni njia kuu, lakini swala la kujiuliza, nani atakuwa anapakia abiria kutoka pembezoni kuleta njia kuu? DART wametoa tena tenda, yapo makampuni ambayo yatahudumia kusafirisha abiria kutoka pembezoni kuleta njia kuu, na makampuni haya mtakapomhoji Dr. Kihamia ambaye ni mtendaji ataeleza kwa ufupi tu kuhusiana na makampuni haya machache ambayo yameshinda hizi barabara. Ndugu zangu waandishi wa habari, kwa barabara ambayo tumetoka muda huu kuiangalia hapa ni barabara ambayo inajengwa baada ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kusikia kilio cha foleni kubwa ya barabara Mandela. Mtakumbuka kwamba kutoka hapa tulipo mpaka pale Kimara barabara haikuwa pana kama ambavyo inaanzia Kimara kuelekea Kibaha. Kilichofanyika ni kwamba mkandarasi yuko site na mkataba wake ni wa shilingi bilioni 83.8. Na hivi ninavyozungumza, mtakumbuka zamani kulikuwa kuna mitaro ya maji ambayo ni ya wazi na ambayo ilikuwa wakati fulani gari ikipata ajali inakwenda moja kwa moja kwenye mitaro. Sasa hivi kilichofanyika ni kwamba yamelazwa mabomba ya kuondoa hayo maji kutoka hapa Ubungo mpaka Kimara, kilomita 5, mabomba ambayo yatakuwa ni underground. Hakuna tena masuala ya gari kidondoka linaweza likapata athari kubwa. Lakini zaidi pia barabara hiyo ya kilomita 5 itakuwa na chemba 280 na umbali kutoka chemba moja mpaka chemba nyingine ni mita 35. Lakini kwa sasa barabara kwa maana imeshafikia kiwango kizuri, kilomita 2 zimeshakamilika kwa lami, kilomita 3 bado hazijakamilika kwa lami, na kustandardize ile layer ya uwekaji wa lami kwa maana C1 tayari imekushafanyika kwa almost kilomita 4, na kilichobaki sasa hizi sasa ni ile kilomita 1 ambayo imebaki ili pia na yenyewe iweze kukamilika kufikia kwenye level ya C1 mpaka baadaye kuja kufikia kwenye barabara ambayo kimekuwa pia ni kilio kikubwa sana kwa Watanzania. Tunategemea mpaka mwezi wa 9, wa 10, 11 barabara hiyo yote itakuwa sasa inapitika ili kuondoa adha foreign ambayo imedumu kwa muda mrefu. Mabasi haya yanayokuja yatakuwa na mfumo, hayatumii mafuta, yanatumia gas ya CNG, kwa maana compressed natural gas. Hii CNG nani atatoa huduma? DART wametangaza tenda, wamepata mtoa huduma mmoja ambaye atatoa huduma ya gas, kujaza gas kwenye mabasi yote yatakayoletwa, na mtoa huduma huyu anaitwa Lake Oil. Lake Oil ndiye atakayetoa huduma ya gas kwenye mabasi haya. Kwa hiyo kama kuna mtu yoyote anaweza kuwa na maswali, kwanza nimeanza kwa kusema tunaomba radhi sana Watanzania kwa adha kubwa ya mabasi haya ambayo yalikuja mengi, yameendelea kuchakaa, hayajaongezwa mengine. Ndio maana sasa kupitia mfumo rahisi wa ubia kati ya serikali na private sector tumeona sasa ni muhimu kuweza kufikia hatua hii. Na kwa hakika katika hili nitumie nafasi hii kumpongeza sana mtendaji wa DART kwa kuwa na ubunifu huu mkubwa, kwa sababu wakati fulani utendaji huwa unafuata ushauri, kitu ambacho Watanzania wanasema na tunakuwa tuko rigid katika kupokea ushauri. Nitumie pia nafasi hii kumshukuru sana waziri wetu wa TAMISEMI baada ya watoa huduma hawa pamoja na mabasi ambayo yataongezeka. Lakini tumie pia nafasi hii kumshukuru sana pia waziri wa ujenzi Kwa sababu miundombinu hii isipokuwepo mabasi hayawezi kuingia na kuoperate. Lakini zaidi sasa, salamu zangu za pongezi na za shukrani ziende kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mimi kama mkuu wa mkoa na wenzangu akiwemo mkuu wa wilaya, wakiwepo sekta ya ulinzi kupitia jeshi la polisi ambao muda wote wamekuwa barabarani, na hapa tuko na RPC wa Kinondoni au wilaya maalum ya Kinondoni nayo kava Kinondoni Ubungo, lakini amekuja na package ya RTO na watu wengineo ambao kwa muda mrefu tumekuwa pia tukiwa na adha hiyo ya kuvuta magari, ya kufanya vitu vingine vya namna hiyo ambavyo kidogo vinakuwa sio vizuri. Lakini mtendaji mkuu wa DART yuko hapa, mtaungana na mimi kwamba mtendaji mkuu Dr. Kihamia na yeye aliupokea mradi ukiwa na changamoto zake, lakini sisi hatumfurahii kiongozi anayelalamika na anayelalamikia changamoto, kwa sababu changamoto ikigundua unailalamikia huwa inajibadilisha yenyewe, inakuwa kiongozi, halafu kiongozi anakuwa changamoto. Kwa hiyo jambo hilo halijawa kwa ndugu yangu Dr. Kihamia kwa kuilalamikia changamoto. Ameimanage changamoto na yeye amebaki kuwa kiongozi na changamoto imebaki kuwa solved. Mtakumbuka kwamba tarehe 2 ya mwezi wa 8 2025 Dar es Salaam kutazizima pia kwa kupokea ugeni mkubwa na kwa kufungua mashindano ya CHAN. Mtakumbuka vizuri mashindano haya makubwa ya CHAN ambayo yanafanyika, yataanza hapa kwetu tarehe 2. Kama barabara zetu zitakuwa hazipitiki, bado kitakuwa ni kilio kikubwa. Wenzetu wa CAF wakija wakaangalia kwenye viwanja kuko vizuri, usalama uko vizuri, mabasi na mabarabara yote wakuta hayapitiki, wanaweza pia kuja kupropose kwamba hata AFCON pengine isifanyikie hapa. Lakini na mimi tumia nafasi hii kushukuru tena kwamba uongozi wa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan umekuwa ni imara katika kuhakikisha miundombinu ile yote itakayotumiwa kwenye viwanja, itakayotumiwa katika mashindano ya CHAN, viwanja vyote viko tayari, miundombinu ya mabarabara ya viwanja iko vizuri, ulinzi na usalama uko vizuri sana, kiasi kwamba ninaamini inawezekana siku moja hata mashindano ya kidunia ya world nini ile pengine akaja kufanyikia hapa Tanzania, kama tu timu zetu za Tanzania na zenyewe zitakuwa zitatumia fursa hii ya CHAN na kuja kutumia fursa ya AFCON na baadaye tena na fursa zinginezo ambazo zitakuwa ni nzuri sana hapa kwetu. Basi baada ya kusema haya, kwa wale ambao mna maswali kwangu au mna maswali kwa Dr. Kihamia, sasa atakuja hapa na yeye atawaeleza kidogo kile ambacho kipo, halafu baada ya hapo tutaendelea. Kwa wale ambao mna maswali kwa mtendaji wa DART. Swali kwa mtendaji wa DART? Kwangu. Haya.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwanza nikupongeze kwa kazi nzuri ambayo unafanya, lakini wakati tuko pale Kimara kuna jambo ulizungumza na ukalilalamikia kwamba wakati ulipopewa taarifa na meneja operation wa UDART kwamba ndio wana mpango wa kuagiza magari, ukasema ndio mna mpango sasa hivi, mlikuwa wapi muda wote? Sasa hilo swali kidogo linakuwa ni gumu, yaani swali ambalo umeuliza wewe itakiwa serikali ndio iulize muda, yani muda mrefu, yani mamlaka za juu zitakiwa kuuliza na kujua hawa jamaa magari yanachoka. Je, huu mkataba kuna kitu gani? Tunaweza tukakaa chini tukajadili kwamba baada ya muda fulani magari yakichoka yanunuliwe mengine. Sasa hilo lilifanyika au na wewe ndio umeshtuka tu hapa, yani hujui yani kilichotokea? Asante.
Asante sana Bukuku. Swali zuri sana kuhusiana na ndugu yetu Bukuku ameuliza kwamba je, mkuu wa mkoa sasa na wewe unawalalamikia wale ndugu zetu? Ndugu zanguni, nieleweni vizuri kwamba mambo haya huenda kwa mikataba na huwezi kuvunja mkataba kwa haraka haraka mpaka ufikie hatua ya kujiridhisha. Na mnakumbuka kwamba mabasi yaendayo kwa kasi na miundombinu yake kwa ujumla kimfumo na kiutendaji yanakuwa kwa chini ya ofisi ya Mheshimiwa Rais, tawala za mikoa na serikali za mitaa. Na mimi kama mkuu wa mkoa niko kwenye wizara hiyo. Kwa wale ambao mmeambatana na mimi katika ziara 2, 3 au 4, mtakumbuka kwamba hii sio mara yangu ya kwanza. Nimekusha kwenda zaidi ya mara 3 au zaidi ya mara 4, kuanzia kwenye ofisi ikiwa pale Jangwani mpaka kwenye ofisi ambazo wamehamia muda huu. Maelekezo yetu tangu mwanzo yalikuwa tengenezeni mabasi, ongezeni mabasi kwa mujibu wa mikataba.
Lakini kwa kuwa hilo halikufanyika kwa wakati, kilichofanyika sasa, taratibu zote za kuwapata watoa huduma wengine kwenye barabara kubwa zimekamilika. Na ndio maana katika wale ambao nimewataja, barabara hii ya Morogoro na barabara nyingine ambayo inaanza, hamjanisikia nimetaja UDART. Kwa hiyo kwa mwenye akili za kawaida aliyesoma chuo kilichoko kwenye gorofa ya 4 kwenye jengo lolote anaweza kuelewa kwamba nini kimefanyika. Kwa lugha nyepesi ni kwamba tumeanza sisi wenyewe kujisahihisha kwamba wewe bwana, tulidhani unatoa huduma vizuri na una commitment, lakini tunaona hapana. It's like una tusnitch ili Watanzania waendelee kulia. Na nyinyi mnakumbuka kwamba Watanzania wanapotoa vilio vyao vingi, lazima serikali ifanyie kazi. Na kitu ambacho tumekishauri muda huu, mimi kama mkuu wa mkoa leo nikiamua kupanda mwendokasi, nikitaka kupanda mwendokasi, yale mabasi ambayo mimi pia naweza nikapanda vizuri na nikajisikia furaha ni kama hayapo. Tunaingia madirishani, tunakanyagana na vitu vingine vya namna hiyo. Kilichofanyika sasa na DART chini ya wizara pia TAMISEMI, sasa yatakuja pia mabasi ambayo yatakuwa ni VIP class. Kwa yule mtu ambaye anataka kupanda, atapanda magari yake yana kiyoyozi, nauli itakuwepo pale, atakwenda zake vizuri kula nako anakokwenda. Kwa hiyo huwezi kuleta marekebisho kama hakuna feri au hakuna changamoto. Kwa hiyo jambo hili ni kwamba ingelikuwa ni kwamba na mimi leo ndio nimeshtuka pale, ina maana kwamba Transda asingekuwepo wala asingekuwa amepatikana. Na nyewe mnafahamu michakato ya kumpata mtu wa ubia katika miradi ya serikali ni mchakato wa muda mrefu mpaka mwisho anakuja kupatikana. Kwa hiyo jambo hili manake tumeshalishtukia mwaka nyuma huko, na ndio maana tukaanza hizi taratibu. Kwa leo ni press tu ya kuja kufinalize kwamba sasa huyu amepatikana na ataingiza mabasi. Sasa yupo mtu ambaye ataniuliza sasa UDART ataendelea kuwa ni mtoa huduma au hataendelea? Ukweli ni kwamba ataendelea kuwa ni mtoa huduma kama ataendelea kukidhi vigezo kama mtoa huduma mwingine ambaye DART na Wizara ya TAMISEMI kwa ujumla watamwona anakidhi kutoa huduma hizo. Tunahitaji mabasi mapya, mabasi mazuri. Unayo huna? Ninayo, utaingia. Huna, hutaingia. Tunahitaji mifumo ya kielektroniki katika mifumo yetu ifanye kazi zake vizuri. Unaipinga, unaikataa, hautafanya kazi. Tulikuambia leta mabasi 200, umeleta mabasi 70, tunakuondoa kwa sababu umeidanganya serikali. Kwa hiyo mambo hayo ya taratibu zote zitaangaliwa vizuri na DART.
Samahani kidogo, naongeza kidogo.
Karibu.
Kuna rumors, maneno kwamba hawa jamaa kwa vyovyote vile kulingana na sifa unazosema hawatakidhi ninavyoona, lakini pia kuna rumors kwamba wanasogezwa pembeni, yani kwa mfano wao wataanzia Kimara huko kwenda Kibaha labda wapi. Sasa huko Kibaha pia watakwenda na magari mabovu au itakuwa?
Very good. Mwenzetu Bukuku ameuliza kwamba kuna rumors, na nyinyi mnafahamu rumors sio taarifa, na huwezi kuitolea ufafanuzi rumors kwa sababu haina egemezo na ithibati ya data wala ukweli. Kwa hiyo kwa kuwa ni rumors, let it be rumors. Then itakapokuwa taarifa sahihi tutaijibia. Asante sana.
Naam. Asante mkuu. Naitwa Humphrey kutoka Michuzi. Mkuu, mimi najaribu kurejea moja ya mazungumzo katika mradi huu. Kwanza ni declare interest, mimi nakaa Mbezi, kwa ni mhanga wa huu mradi. Wakati mradi unakwenda under Mufilisi chini ya msajili wa hazina, tuliona utendaji ulienda, baadaye ukaanza kushuka. Lakini katika press yako leo hatujapata maelezo katika makusanyo yake mradi ukiwa under Mufilisi umefanikiwa kwa kiasi gani. Pili, katikati hapo tulimsikia msajili wa hazina alitamka wazi kwamba ameingia mkataba na NMB, NMB sio zaleta basi 100. Ule mchakato umekwenda wapi? Au ilikuwa tu danganya toto? Na sasa hatujapewa pia matokeo kwenye Mufilisi, mradi umefanyaje, na unajua serikali ndio ilihusika.
Kwanza ndugu zangu waandishi wa habari, nijibu kidogo kwa ufupi sana swala ndugu yetu Humphrey kutoka Michuzi, kama ambavyo nimejibu swala ndugu yetu Bukuku. Ukweli ni kwamba msajili wa hazina kwa mujibu wa taratibu anahusika na hizi taasisi zote za kiserikali ambazo zinatoa huduma, na ndio maana na yeye aliweza kuzungumza. Sasa kwa yale ambayo yanamhusu moja kwa moja msajili wa hazina, litabaki kuwa ni swali kwa msajili wa hazina. Kwa hilo nitaliruka kwa sababu litakuwa linamhusu msajili wa hazina. Lakini ninachotaka kukizungumza hapa kwa haraka haraka ni kwamba swala ambalo mimi natarajia leo tulijibu vizuri kwenye haya maswala ni kwamba hawa watoa huduma wanaotoa huduma leo Ambao wamepata barabara hii na barabara zingine, wataendesha magari haya bure kwenye barabara hizo au inakuwaje? Kwa sababu serikali imejenga barabara kwa kodi za Mtanzania, wao wanakuja kuingiza bure tu ili watu wapande, na wale watu watakuwa wanamlipa huyo private sector. Je, kuna chochote sasa hapo? Jibu ni kwamba private sector wale wanaotoa huduma wanaingia kwenye mikataba maalum ya kulipa kodi maalum kwenye miundombinu ya DART, na hapo ndipo serikali itapata pesa ya kuendelea tena kujenga miundombinu mingine. Sasa hata huyu UDART na yeye vile vile alikuwa tangu mwanzo mikataba yake lazima atoe kodi maalum kwa DART ili DART iendelee kujenga miundombinu na kuweza kuservice vitu vinginevyo. Sasa viashiria vya huyu mtu kulipa au kutokulipa, maana yake mkurugenzi wa DART yupo anaweza kufafanua kwa ufupi sana, ingawa pengine hii sio platform nzuri. Sasa ukishakuta tu kwa ujumla wake tunahangaika namna ya kupata wapya au kubadilisha, maana yake ujue kabisa kwamba inawezekana sisi tumepigwa, tumeendesha vitu kwa hasara na vitu vingine vya namna hiyo. Sasa tunajitoa sisi kwa wakatisha tiketi, tunamweka private sector ambayo yuko committed. Sisi tunaishia kujenga barabara na miundombinu mingine, alafu then tunamwambia katika makusanyo yako kama utakusanya 10, sisi labda tupe 3, sisi labda tupe 4, sisi labda tupe 5, hiyo nyingine utabaki nayo wewe. Sisi tutabaki kwamba miundombinu yetu utaikanyaga kwenye miundombinu yetu na kuilipia miundombinu yetu, ili utakapotulipa sisi na sisi tutakwenda kujenga vitu vingine. Kwa hiyo masuala ya nani akate tiketi, nani aendeshe basi, nani aweke mafuta, sisi hatuhusiki. Si mnaelewa mpaka hapo ndugu zangu? Maana mara ya kwanza serikali ilikuwa inaweza kujitumbukiza huko. Leo nimetumia mafuta, leo nimemwajiri sijui mtu, leo unamkuta mtu kwenye kituo cha kukatia tiketi amesinzia, watu wanaingia kwa matiketi ya manyo. Kwa sababu tulikuwa ni sisi almost kwa sisi. Na mind you, UDART sio kwamba inamilikiwa 100% na serikali. Mkurugenzi atatoa maelekezo mambo mafupi sana, lakini hasa yanayojiegemeza kwenye DART. Kwa sababu UDART, Moffat, Transda na mtu mwingine wote wanafanana, ni watu wa huduma. Sasa kwa vigezo vipi? Manake hawa wanaopata kwa mujibu wa mchakato ndio wanamrank kulingana na ubora wa mtu wa huduma.
Sasa sijui kama nitakuwa naenda nje ya press mkuu. Huu tuna mradi wa Phase 1, BRT Phase 1 ulikuwa ni loan kutoka World Bank.
Ndio.
Na tunaona mradi umekwama. Natamani mkurugenzi labda ataweza akatuambia
Phase 1 haijakwama.
yani mafanikio yake sio makubwa, labda status kwenye mabasi.
Ni kwenye mabasi. Yes, kwenye mabasi. Ambayo yale mabasi nayo ni ya mtu wa huduma vile vile.
Kwa status ya kukopesheka kuendelea na miradi mingine iko sawia ama imeweza kututia doa kwa nini
Nafikiri mkurugenzi atalitolea ufafanuzi kidogo. Nafikiri mkurugenzi atalitolea ufafanuzi kidogo. Lakini nadhani mmeelewa kwamba mkurugenzi yeye anahusika na haya mabarabara na kila kitu, na anapompa mtu huduma ya kutoa mabasi lazima ajithibitishie huyu mtu ataleta doa au atakuwa ni mzuri katika kutoa huduma.
DART
Na ndio maana alikwenda China. China hakwenda na pesa ya Tanzania ya kwake kwenda kununua yale mabasi. Alikwenda kushuhudia, kuona mtu huyu anayeshinda mabasi ameyatengeneza kwa mujibu wa taratibu, mabasi yako kweli kama yalivyofanyika, pamoja na mambo mengine. Kwa hiyo sije katafsirika kwamba alikuwa na hela ya serikali kwenda kuwapa wale jamaa waweze kununua yale mabasi. Kwa kwenye unapozungumza kukopesheka, maana kuna mambo makubwa mawili: kukopesheka kujenga barabara au kukopesheka kununua mabasi.
kujenga barabara.
Kujenga barabara sisi tuko vizuri katika kama nchi. Tuna wadau wengi, hata hizi barabara ni kwa ushirikiano wa World Bank mpaka kesho. Lakini ukisikia mkopo maana ni kwamba mtu kakutangulizia tu hela kidogo, lakini bado ni kodi za Watanzania. Sasa
Bila shaka mlitegemea faida kubwa sana kwa huyu mbia ambaye mlimweka kwenye kutoa huduma hizi barabara za mwendokasi. Ni hasara kiasi gani amewaingizia mpaka sasa hivi? Tunazungumza sisi na wewe hapa. Naitwa Hilal, natokea Global TV.
atajibu mkurugenzi kama kuna hasara kwa kiasi gani na kama ni platform. Sawa sawa. Kikubwa ndugu zangu waandishi wa habari, lazima tubaki kwenye focus ya tulipojisahisha na kitu kinachopaswa kuja. Manake huko nyuma yako mengi sana, mengi sana, mengi. Mtaniuliza sasa kuna mabasi yalikuwa 200, sasa kwa nini yamebaki 60? Au mengine mmeuza au mmegawiana? Yaani hayo ndio yatakuwa maswali. Je, kwa nini mageti yalikuwa ni automatic? Kwa nini yalikuja kutolewa?
Sasa baadaye mtakuja kuniuliza sasa, je, kama kulikuwa kuna mwizi mlimkamata ama mkumkamata? Baadaye inatoka hapa habari kwamba mwizi hakukamatwa. Tunachokiangalia ni kwamba kilio cha Watanzania kiko solved kwa namna gani? Sasa jamani, kilio cha Watanzania kiko solved kwa namna gani? Sasa hayo yote ya ndani hayo sasa yanabaki kwetu ili kuweza kuyaendeleza huku kwetu, na kama kuna makosa aina yoyote huku kwetu, maanake kama kuna mahakama zinahusu watu yatakuwa ni huku kwetu na vitu vingine vya namna hiyo. Lakini as of now tunaangalia wapi pameleta mashimo na mashimo haya tunayazibaje ili kuweza kumove kwenda mbele.
Kumshukuru Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Albert Chalamila kwa kuitisha presi hii, lengo lake ikiwa ni kuwajuza Watanzania kitu gani chema kinaendelea katika mradi wetu wa mabasi yaendayo haraka. Sasa niende moja kwa moja kujibu maswali ambayo kwa asilimia kubwa ni kama yametolewa ufafanuzi na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, lakini nyongeza tu. Swali la kwanza ilikuwa linaulizia kwamba endapo tunakopesheka, kama ni kwenye miundombinu bado sisi tunakopesheka kwa uzuri zaidi. Kama utakuwa shahidi, maeneo mengi ambayo yalikuwa hayana barabara hii za mwendokasi, sasa hivi kila sehemu inachimbuliwa, karibu maeneo mengi zaidi. Hii ni dalili kwamba tunakopesheka, na tunakopesheka kwa sababu ni walipaji wazuri na tunafata vigezo na masharti vya wale ambao wanatukopesha. Kwa hiyo hilo wala halina shaka. Swali la pili alikuwa anauliza kwamba huyu mtoa huduma sasa hivi, nadhani alikuwa anamaanisha UDART, kama ametutia hasara ni hasara ni kiasi gani? Ndugu zangu waandishi wa habari na wengine mliopo ukumbini, sisi faida yetu kama DART, kama serikali, ni yale abiria kusafiri bila usumbufu na kwa wakati. Hasara yetu ni kinyume chake. Kama watapata shida ya foleni, watapata shida ya uchache wa mabasi, hiyo ndio hasara yetu. Kwa tafsiri hiyo basi, ndio maana tumetafuta suluhisho la kudumu. Suluhisho la kudumu ni kutafuta watu ambao watatuwekea haya mabasi kwa wingi ule unaotakikana. Zimefanywa study, zimefanywa hizi upembuzi mwingi na kugundua kwamba hapa yawe mabasi mangapi na yapite kwa muda gani na wakati gani. Kwa hiyo hiyo hasara ndio tunaikimbia sasa kwa kuleta mabasi mapya na ambayo pia ni mengi kwa kiasi kinachotakikana katika kila barabara husika. Swali la tatu lilikuwa linauliza mabasi yaliyobaki kwamba yatakuja lini. Limejibiwa, lakini labda nirudie tu. Mabasi haya sasa hivi 99 kwa kuanzia yatakuja, inakadiriwa kuwa tarehe 15 mwezi wa 8, lakini yanaweza yakaja hata kabla ya hapo. Kwa hiyo haya mengine baada ya mwezi mmoja, yani siku 30 baada ya yale kufika, yale 101 tena yatafika. Kwa tafsiri hiyo, katikati ya mwezi Septemba mabasi 101 yatakuwa yamefika kwa kutimiza mabasi 200. Kwa hiyo baada ya kutimiza mabasi 200 sasa ndio naenda sasa kwenye swali lingine lile la kuzingatia muda ambao ni la mwisho, lakini nalijibu kwa sababu lina connect na hili. Ule kila baada ya dakika 3 kutakuwa na basi linaondoka. Kila baada ya dakika 3 kulingana na muda. Asubuhi sana tunajua kwamba watu wanatoka Mbagala rangi tatu kwenda maeneo mbalimbali ya jiji. Kwa hiyo asubuhi kutakuwa na mabasi mengi zaidi. Lakini kuna mida ambayo sio ya abiria wengi. Kwa hiyo tuna vigezo vyetu tumeweka katika hizo upembuzi wetu, inaonyesha kabisa muda gani mabasi mangapi yapite, muda gani mabasi mangapi yapite. Katika mikataba yetu mojawapo ya vigezo ambavyo tumezingatia ni hicho, kwamba ili wewe uweze kushinda hiyo kandarasi yetu au tenda, ni lazima uzingatie kimojawapo ni hicho, na usipokizingatia maana yake umekiuka utaratibu, unapigwa faini au kuondolewa kabisa kuwekwa mtu mwingine. Kwa hiyo hilo hatuna shaka nalo. Labda nikija kwenye swali lingine la kwamba watu labda wa Mbagala wana tabia ambao labda sio nzuri ya kugombania au nini. Hapana, sio watu wa Mbagala tu. Zile tabia zinalazimishwa na uchache wa nini, wa mabasi. Yakiwa mengi utaingiaje dirishani? Asubuhi pale Mbagala mimi napajua vizuri rangi tatu, unaweza ukuta hizi basi za daladala hizi Icha au Tata au nini, unaweza uzikute 10 na kitu. Ule umati hautoshelezi.
Lakini hizi basi tulizokuwa nazo hizi ndefu za mita 18 zile zenye viungio zile ndio zitakazokuwa Mbagala kama mlivyoona kwenye clips mbalimbali. Sasa zile asubuhi unasemaje ndugu yangu, tukizipachika 50 pale asubuhi, si zitaondoka mpaka zingine zitakuwa zinasema zisubiri kidogo. Kwa hiyo uchache huu ndio unaosababisha matatizo mengine. Ni imani yetu na tuna uhakika kwamba hilo halitatokea kwa sababu idadi ya mabasi itakuwa inaendana sawia na idadi ya wananchi. Ukumbuke miongoni mwa upembuzi ni kuona Dar es Salaam ina watu wangapi? Milioni 6. Lakini Mbagala kama Mbagala na maeneo ambayo labda phase 2 inapita inao watu wangapi? Katika hao watu abiria ni wangapi wa kwenda na kurudi? Ndio tulichokizingatia, ndio kinalingana na idadi ya mabasi na ndio hicho hicho kitazingatia na muda. Kwa hiyo kwa upande wa kadi, ukisema any card, kwamba tuwe tuna kadi any card, sisi hatusemi any card, ni hivyo hivyo kama mabasi. Kadi zetu tulizokuwa nazo sasa hivi zina features nyingi, yani zina vitu ndani vingi vya kufanya karibu 15 ambao hata any card haijafikia. Lakini tu any card ni kadi za kukusanyia nauli. Basi, sijui tunaelewana vizuri. Hizi kadi ambazo tunataka kuzitumia zina taarifa nyingi, mpaka zingine zitafaa vyombo vya usalama kama polisi, mpaka za kuendeshea mabasi mle ndani. Yaani taarifa basi imetembea kilomita ngapi, basi gani imedelay kufika sehemu fulani baadaye ilivyotakiwa, zote zinapatikana mle ndani. Lakini kwa kujibu sasa, N-Card sisi tu hata sasa hivi tuko kwenye mazungumzo nayo ya muda mrefu, tunaendelea kuchambua vitu ambavyo tukishirikiana nao bila kuondoa hizi za kwetu watavifanya. Kwa hiyo hiyo ondoa shaka kwamba tutashirikiana na N-Card au na kadi nyingine yoyote, kwa sababu lengo kuu pia ni kuwa na kadi moja ambayo itasaidia kufanya vitu vingi. Mfano hizo features 13 tunazozungumza, hii ya kwetu tukishakamilisha mambo yote, unaweza ukaendea taifa kuangalia mechi, unaweza ukavukia feri, unaweza ukaendea Mlimani City hapo, unaweza ukaendea pia kwenye SGR. Kwa hiyo mambo mazuri yanakuja na yameandaliwa. Namba 6 waliulizia kama kipaumbele wale watu wa kwamba daladala wapewe kipaumbele na hivi nadhani ndio hiyo, si ndio? Sasa miongoni mwa sifa za huu mradi ni kwamba lazima ulete mabasi mapya, brand new. Sasa kama wewe ushawahi kuona daladala mpya hapa, unaweza ukaniambia hakuna, ni used. Lakini kwa kuwa wale wa daladala pia ni Watanzania na ile ni ajira yao, hapa tuna project na mpango wa kuendesha wale daladala. Mojawapo ni kuwafanya wawe wasiwe mmoja, maana zile daladala waweza ukute daladala 100 wamiliki 100 au 70. Sasa hiyo haiwezekani. Kwa hiyo tuko nao katika mazungumzo viongozi wao kwamba wajiunge wawe katika kampuni moja au chache, lakini wasiwe wingi kama walivyokuwepo, ili wapewe utaratibu wa kufanya na waelekezwe ni wapi watakwenda. Tunaelewana eh? Kwa hiyo ni moja ya projekti zetu ndogo za kufanya hii projekti kubwa iwe inaenda vizuri, lakini pia haileti malalamiko wala haifuti ajira kwa watu wengine. Kwa hayo nimemalizia, nadhani nimemaliza. Labda la nyongeza tu ni ile la kwamba hizi barabara mlishi. Barabara mlishi maana yake ni hii barabara kubwa unayoiona, kwa mfano hii ya Mbagala unayoiona ile itatoka pale gerezani mfano mpaka Mbagala rangi tatu. Lakini tunakumbuka kuna Buza, kuna Temeke huku, kuna Charambe, kuna Chamazi huku, kuna Kigamboni, kuna Kongowe mpaka Vikindu. Kwa hiyo huko kutakuwa na watoa huduma. Huku upande wa Temeke, Chamazi, Buza yote hiyo, Yombo na kuendelea, kuna mtoa huduma anaitwa WK Company Limited. Nao ni kampuni ya Kitanzania. Hii kampuni italeta mabasi 166. Mabasi hayo sio makubwa kama haya ya mita 18, ni mabasi ya mita 12. Kama haya UDART tunayoona tunayokuwa madogo, yenyewe yanakuwa na kazi ya kuchukua abiria huko kwingine pembezoni, kuwaleta katika vituo vilivyoko njia kuu ili wasafiri wanakotaka kwenda kupitia njia kuu. Na huu upande mwingine ambao ni wa Kigamboni huu, kuna kampuni inaitwa Metrolink City.
Na yenyewe ina kazi kama hiyo, na mabasi ambayo itayaleta ni 334. Kwa 334 ukijumlisha na yale 166 ni mabasi 500. Ukichanganya na haya 200 ya njia kuu, maana yake Mbagala tunaongelea mabasi 700. Tunaelewana jamani? Kwa mabasi 700 hiyo shida haitakuwepo. Lakini lazima yawe mapya na lazima yafuate vigezo na masharti ambavyo tunavyo. Majibu mengine ya maswali mengine yaliyoulizwa kwa njia moja au nyingine, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ni kama ameshayajibu. Asanteni sana.
Daktari, labda kabla hujamaliza,
Kwa hivi ni ya mkuu.
Sawa sawa.
daktari, kuna ishu ya gharama za maisha. Tunajua kikokotoo kilichotoka mara kwanza cha nauli kwa mabasi haya ni kwa sababu magari yalikuwa yanatumia petroli na nini. Sasa mabasi tunayoletewa yanatumia CNG. Je, kitafanyika kikokotoo kipya cha nauli na LATRA au tutatumia hiki hiki?
Kokotoo kipya cha nauli kipo kwa sababu kwanza mabasi yanayokuja yana ubora mkubwa zaidi ya huu na yana AC, na tunaangalia pia kwamba hata hao wanaonunua wataweza kurudisha fedha zao ndani ya hicho kipindi cha miaka 12 ambacho tumewapa mkataba. Kwa hiyo suala hilo siwezi kulitaja hapa kama kiwango kwa sababu lina muda wake na lina mtu wake wa kutangaza anaitwa LATRA. Lakini nauli itabadilika na imeshabadilika, lakini hii sio platform yake nzuri ya kuitangaza.
Ulinyosha mkono ili amalizie.
Mimi mkuu, nilikuwa na swali moja kwenye uagizaji wa haya mabasi. Mmezingatia changamoto zilizojitokeza kwenye mabasi yaliyopita au yanakuja ni kama yale yale? Nauliza hivi kwa sababu hawa matajiri wenye mabasi yanayosafiri kwenda mikoani kwa maana ya Tabora au Tabora, moja ya mabasi ambayo yaliyoshindwa kuendesha ni haya mabasi yenye injini nyuma, na mengi hata Abudi alikuwa nayo amepaki, kwa sababu mfumo wake wa injini nyuma, kwa madai wanaozungumza wao ni kwamba yale yako zaidi kwenye nchi. Hata leo tulipowahoji wale watu wa UDART pale, wamesema moja ya changamoto kubwa ni engine, yaani engine kuwa nyuma, na ndio maana mabasi mengine engine imekuwa mbele kwa sababu ya upepo na kupuliza na ile cooling ya kufanya itulie. Sasa katika haya uagizaji wake mmezingatia nini?
Asante. Kwanza mabasi hayo unayosema yaliagizwa miaka 8 nyuma iliyopita. Teknolojia imeshabadilika. Sasa hivi yanaenda mabasi mpaka Euro 6, zile ni Euro 3, Euro 2, Euro 6. Yana injini ya nyuma hivyo hivyo, lakini yana ufanisi kuliko yenye injini ya mbele. Kwa hiyo suala la injini kukaa nyuma au mbele au katikati sio hoja. Hoja ni teknolojia na ubora kwa hayo mabasi ambayo yanatengenezwa. Tunaelewana vizuri? Kwa hiyo kwa sasa hivi sisi tuna mtu hapa ambaye ameajiriwa hapa na serikali kupitia World Bank ambayo ni basi specialist. Yuko sasa hivi ametoka hapa, anatoka nchini India huko. Kwa hiyo kuonyesha kwamba hatutanii, yani kila kitu, kila kipengele ndio kitu alichosomea tu anakikagua, na tuna idara nzima ina wahandisi wa mitambo ambao kazi yao ni hiyo. Kwa hiyo mechanical analysis inafanywa kwanza, tunatengeneza wakati tunaagiza mabasi, inatengenezwa basi hili moja la mfano, tukilikagua tukikubaliana nalo ndio yanazalishwa mengine, ndio tulichofanya. Na hata sasa hivi Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Jumamosi au Jumapili, huyo mtaalamu wetu pamoja na wenzake wanaenda China kukagua basi la mfano la phase 1 kwa ajili ya kwamba wakishakubaliana nalo na wakashasaini mkataba kwamba ndio lenyewe tunalolihitaji kwa manufaa na nchi yetu ya Tanzania kama ulivyouliza, ndio yanafyatuliwa mengine 176 ukichanganya na ile.